Sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, jana nilikwambieni ninakwenda kufanza dua, lakini dua yetu tutatumia ile silah miongoni mwa silah zinazotokana na miti miongoni mwa miti iliyobarikiwa. Na Allah katika Qur'ani ameweza kuiandika ama kuibaini miti ambayo imebarikiwa, miti ambayo inatoa faida kwa wanadamu, miti ambayo yenyewe Allah kaijalia ni kama kafara kwa matatizo na dhiki kwa wanadamu, miti ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameitoa na akaweka kama vielelezo kwa wanadamu wanaopita katika dhiki, shida, taabu na karaha, na Allah akasababisha miti hiyo ikawa ni asbabu ya kila mwanadamu kupata furaha na raha katika maisha yake. Tuseme la ilaha illa Allah. Lakini sivyo tu, Mwenyezi Mungu kawaida anapoeleza vitu ndani ya Qur'ani hueleza vitu viwili viwili, na ndio maana Mwenyezi Mungu hata katika kuumba kwake ameumba vitu viwili viwili. Allah akaumba ardhi au akaumba mbingu akaumba na ardhi. Allah akaumba pepo akaumba na moto. Allah akaumba madhambi akaumba na thawabu. Allah akaumba mwanamume akaumba na mwanamke. Allah akaumba mweusi akaumba na mweupe. Allah akaumba mrefu akaumba na mfupi. Hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akaumba maji kisha akaumba moto. Allah akaumba majabali, milima, kisha akaumba mabonde. Bi maana sifa hii ya Mwenyezi Mungu inabainisha kwamba Mwenyezi Mungu ana kawaida ya kuumba vitu viwili viwili, na ndo sifa ya Allah Tabaraka wa Taala. Sema la ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah. Na leo wakati tunafanya dua tunatumia miti iliyobarikiwa. Hapa hatujaizungumzia miti ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani ina laana ama imelaaniwa. Ipo miti ndani ya Qur'ani Allah kailaani na kaitaja kwa majina, lakini akthara nasi la ya'lamun, lakini watu wengi si watu wa kujua, si watu wa kufuatilia elimu. Miongoni mwa elimu za kisayansi za kujua hasa au kufanya investigation to determine, kuweza kubaini how many trees are in the Holy Quran, kuna miti mingapi ndani ya Quran, miti ambayo imebarikiwa na ile miti ambayo imekuwa scourge, imekuwa accursed by God, imekuwa imelaniwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sema la ilaha illa Allah. Na leo tunakwenda kutumia mti ambao unaitwa shajaratu damil ikhwaini, au wengine wanaoita ni shajaratul awsaj. Bali wanazuoni wengine wamekwenda mbali kwa kuona namna unavyotoa matunda, namna unavyoleta nuru katika jamii, hasa wanadamu wanapotumia, wanapokuwa na matatizo, wakaita ni shajaratul mubaraka, ni mti uliobarikiwa. Na leo insha Allah tutakwenda kutumia hapa hapa, kila mmoja aone namna gani matunda yanayotokana na Qur'ani yanavyosaidia watu wanapokuwa katika dhiki au wanapokuwa katika hami, inakwenda kuwaletea faraja, inakutengenezeni furaha, inakutengenezeni raha, inakutengenezeni kila aina ya mwanga katika maisha yenu. Tuseme la ilaha illa Allah. Semeni tena la ilaha illa Allah. Na insha Allah leo kwa kuwa tunaingia katika dua leo, nataka niende na muda sawa sawa, na leo mimi leo nataka tufanye dua kisawasawa, lakini dua hii tunakwenda kutumia tunda lile la ndimu, lakini kwa msaada wa kutumia shajaratu dammi al-ikhwaini. Kuna baadhi ya watu wanajiuliza maana shajaratu dammi al-ikhwaini ni nini? Maana ya mti wa damu ya ndugu wawili. Huu mti ni mti ambao ulipatikana kutoka katika kisa, kutoka katika sira ambayo tumeisoma kutoka kwa baba yetu Nabii Allahi Adama alayhi salatu wassalam. Sema la ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah. Nataka nijua wangapi wanampenda Allah, nyosheni mikono juu.
Wangapi wanampenda Allah? Nyosheni mikono yenu juu na Allah kuoneni, na malaika wachukue picha hizi ziwe ni picha miongoni mwa picha zitakazotoa ushahidi wa siku ya Yaumul Qiyama, wakati unakwenda kusimamishwa katika mahkamatul ilahia, wakati wewe mzani wako hujaujua, aidha upo katika mazuri au katika mabaya, pale wasubiri hukumu ya Allah, halafu Allah anakuletea picha miongoni mwa picha nzuri. Ulikuwa katika vikao miongoni mwa vikao vizuri, vikao vinavyokutakia, vinavyotaka, vinavyokusababishia ukapata radhi za Allah tabaraka wa taala. Semeni la ilaha illa Allah. Semeni la ilaha illa Allah. Semeni tena la ilaha illa Allah. Min albala ya Allah, ya Allahu, ya Allahu, ya Allah, sallimna min albala ya Allah.
Salimna min albala ya Allah,
Inshallah tumdhukuru Mwenyezi Mungu kwanza, tumuombe Mwenyezi Mungu atusalimishe. Leo tunakwenda kujivua na mabaya, bi maana tunaanza kuitumia ile silaha halisi ya shajaratu dhammi al-ikhwani. Semeni insha Allah.
insha Allah.
Ya Allahu, ya Allahu, ya salamu, salimna min albala ya Allah. Wote ya Allahu, ya Allahu, ya salamu, salimna min albala ya Allah. Sawa sawa, eh? Tutaitikia hivi, toa sauti yako. Ya Allahu, ya Allahu, ya salamu, salimna min albala ya Allah, Allah, ya Allahu,
Ya Allah
ya salamu, salimna min albala ya Allah, ya Allahu, ya Allahu, ya salamu, salimna min albala ya Allah, Allah, ya Allah.
ya Allah, salam salimna min ya Allah.
Toa sauti wewe. Ya Allah albala ya ya Allah, ya Qadiru, ya Muqtadiru, ya Allah, ya Qahiru, ya Muakhiru, ya Allah, ya Fatiru, ya Musawwiru, salimna min albala ya Allah, Allah, ya Allah.
Ya Allah ya
Salamu ya Allah, salimna min albala ya Allah. Ya Allah, ya daimu la yamutu, ya Allah, ya qaimu la yafutu, ya Allah, ya muhyi ya mumitu, salimna min albala ya Allah, ya Allah, ya
Allah, ya Allah,
ya salamu ya Allah, salimna min albala ya Allah.
Allah,
Ya Allah, ya basitu, ya wasi'u, ya Allah, ya qabidu, ya mani'u, ya Allah, ya khaliqu, ya jami'u, salimna min albala ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Allah,
Nyanyua mikono yako muombe Allah. Ya Allah, ya muombe Mwenyezi Mungu.
salimna min albala ya Allah,
So hivi hivi. Ya Allah, ya Allah, ya ma'arij, ya rafi'u, ya Allah, ya wafi'u, ya sari'u, ya Allah, ya kafi'u, ya sami'u, salimna min albala ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya salamu ya Allah, salimna min albala
ya Allah,
Ya Allah dhul Jalali wal ikrami. Ya Allah dhu tawil ala dawami. Ya Allah ya sayyidul mutlaq, salimna min albala ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya salamu ya Allah, salimna min albala
Ya Allah.
Ya Allah ya awwalu ya wahidu ya Allah ya akhiru ya rashidu ya Allah ya witru ya mutakabiru, salimna min albala ya Allah ya Allah ya Allah ya salamu ya Allah, salimna min albala ya Allah. Semeni la ilaha illa Allah. Semeni tena la ilaha illa Allah. Semeni la ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah.